Wenyewe. Babu. Babu.
Karibu.
Asante.
Habari za huko kutokako?
Ni nzuri.
Karibu sana.
Asante.
Nakusikiliza. Kuna tatizo?
Tatizo lipo babu, na ndio maana nikaja hapa kwako. Kuna mtu ananisumbua. Nampenda.
Huyo mtu unaishi naye mtaa mmoja?
Hapana. Siishi naye mtaa mmoja. Ni mtoto wa dada yangu.
Anita, nakuomba kidogo angalau uwe na uvumilivu, kwa sababu haya maisha hata mimi sikuyachagua. Hizi ni hatua tu ambayo mwanadamu yeyote anaweza akaipitia. Kwa hiyo kuwa mvumilivu kwa hiki kipindi. Mimi nakuahidi kuna muda mafanikio mazuri yatakuja. Kuwa na imani.
Lakini Alex, inatakiwa usimame kama mwanaume. Angalia sasa hivi tupo wawili tu ndani, lakini maisha ndo kama haya. Na ikitokea tumepata mtoto, tutaweza kweli hata kumpeleka shule kwa maisha yaliyopo saizi?
Mimi nikwambie kila jambo lina wakati wake. Nadhani tukiwa na mtoto pia tutajua ni namna gani tunaweza kumkea na kuhandle kuishi na mtoto. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna changamoto katika hilo. Kama mimi mpaka sasa hivi na uwezo wa kukuhudumia ukala, unalala, unaamka.
Sawa, unanihudumia, lakini wewe mwenyewe unajua kuna vitu ambavyo mimi sivipati. Mimi ni mwanamke, unafahamu. Nahitaji kusuka na mimi nikapendeza. Nishakuwa kuvaa vijola tu kila siku.
Anita mke wangu, mbona umependeza? Mimi nakuona umependeza sana tu, tena sana.
Wewe unaniona nimependeza kwa sababu ni hela ulionipa shilingi 1000 tu nikasuke hizi nywele. Lakini wengine wanasuka hadi nywele za shilingi 10,000. Mimi nina huo uwezo.
Usiishi kwa kutizama maisha ya majirani. Ishi kwa kutizama maisha unayoishi wewe na mumeo. Ukiwatizama majirani watakupoteza. Kuna watu wanaishi maisha ambayo wewe unaona ni mazuri, lakini ukiingia ndani ya nyumba zao hawana furaha. Mimi na imani mimi na wewe tunafurahi, tuna enjoy, japokuwa kipato chetu ni cha chini.
Na ndio maana nakwambia upambane ili kusudi na mimi nifurahie maisha kama wanaofurahia wanawake wenzangu huko nje.
Okay, sawa, nimekuelewa. Nenda niweke maji bafuni niende kazini.
Umeniambia kuna mtu nampenda na ni mtoto wa dada yako. Sawa. Ulitaka tumfanye nini?
Mimi bwana nahitaji penzi lake. Nataka kila ninachoongea ananisikiliza.
Sawa kabisa. Je, unahitaji tumuingize mazima au tumlegezee?
Mimi nataka aingie mazima. Ndio maana nikaamua kuja kwako.
Sawa kabisa. Kuna uwezekano wa kupata picha yake?
Ndiyo. Picha unaweza kuipata.
Nahitaji picha yake. Ukishaileta kila kitu kitaenda sawa.
Tafanya hivyo. Nitajitahidi niilete.
Okay. Jitahidi uje ndani ya muda.
Sawa.
Habari yako dokta?
Salama kabisa, karibu.
Asante sana. Nimekuja kumjulia hali mgonjwa wangu.
Kwa sasa anaendelea vizuri. Na sasa naona anaweza hata kutazama. Ndio.
Sawa. Lakini dokta, nadhani ungejitahidi dokta ili aweze kurudi katika hali yake, kwa sababu ndio mtu ambaye nampenda sana.
Hilo mimi nadhani halina shida.
Sawa. Lakini naweza kwenda kumuona? Inaniuma sana mpenzi wangu. Nikikumbuka ulikuwa ni mzima tena mwenye afya tele. Tulikuwa tukitembea wote. Tulipendeza mpenzi wangu. Lakini leo umelala mwenyewe hapo. Ni kitu ambacho kinaniuma. Naumia sana. Lakini yote Mwenyezi Mungu ndo anajua hitimisho. Yeye ndo aliyekuumba. Siwezi kukufuru. Mamangu, usikate tamaa. Nafasi yako ya kuishi duniani bado ipo. Utarudi na kuishi kama zamani. Utarudi tufurahie mapenzi yetu.
Naona umetulia mwenyewe.
Sawa, nataka nifanye nini? Kama umeondoka asubuhi hujaacha hata shilingi 50, uitegemea nifanye nini? Hivi wewe mwanaume unanichukuliaje kwanza?
Mke wangu, naona umeanza kutokwa na maneno. Nimepambana, nimepata kiasi hiki hapa. Naona kitatusukuma ndani ya siku mbili.
Siku mbili? 10,000 siku mbili. Hivi unakielewa kabisa unachokiongea?
Wewe hii hela unaona ndogo hii? Hii hela mimi naiona ni kubwa sana. Kwa sababu tu namna ya kuipata. Nimehangaika sana. Kwa hiyo nakuomba upokee hii hela, alafu mimi nitaendelea kutafuta tena. Sio kwamba naishia hapa. Nimekwambia hii itatusukuma ndani ya siku mbili. Kwa hiyo narudi kazini, naendelea na mchakato. Yaani mchakato uko pale pale. Hela itapatikana, tushika.
Eti siku mbili. Baba, hii hela inatumika siku hii moja. Wewe fanya mchakato wa kupata hela nyingine, usinichanganye.
Sasa hayo matumizi mabaya ya pesa. Wewe 10,000 unataka uifanyie nini? Haya. Mwenzetu labda una kiwanda cha kutengeneza pesa. Mimi naenda kazini bana.
Pole sana kwa mkasa uliokukuta ndugu yangu.
Kikweli mimi nishapoa. Japokuwa hali ya shemeji yako bado. Na mpaka muda huu tunaozungumza, shemeji yako yupo hospitali.
Nilipata simu yako. Nikisema nilikuwa mbali. Na unajua kazi zetu hizi.
Kiukweli Mr. Moses, haya ndio masaibu ambayo amenikuta.
Daktari akakwambiaje kwani?
Dokta yeye amenisihi na kuniambia kwamba anaweza akapona.
Sawa. Niendelee kumuomba Mungu. Na jambo lingine, jaribu kusihi tushikane mkono kwa pamoja. Mimi sitakuacha nyuma. Lakini najua wewe ndugu yangu. Sawa. Kwa hiyo vitu vingine tujaribu kushirikishana. Usiniache nyuma. Chochote kile kinachotokea nieleze.
Moses, mimi naamini kwamba sisi tumetoka mbali na urafiki wetu sisi haujaanza jana wala juzi. Ni kitambo sana. Na naamini kabisa kwamba unapopata shida au unapopata shida, mtu wa kwanza kukusaidia ni mimi na mtu wa kwanza kunisaidia ni wewe. Kwa hiyo ndio maana nimekushirikisha hili jambo.
Kijana mwenyewe ndo huyu.
Ndiyo mtaalamu.
Sawa sawa. Na nikimwangalia ni mwepesi sana. Kazi sio ngumu sana.
Sawa.
Sasa basi, Kazi yako imeisha. Nitakupa dawa. Hii dawa hakikisha unapoitumia asikuone mtu yoyote. Sawa?
Ndio mtaalamu.
Utachukua kidogo, utanyunyizia kwenye hiyo picha, huku ukinuia maneno ya kumuita huyo. Sawa?
Ndio mtaalamu.
Baada ya hapo utaikojolea. Ukishamaliza hapo, utakuwa umebakiwa na zoezi moja tu la kwenda hadi sehemu alipo huyo kijana. Hakikisha unapofika unaipaka hii dawa kwenye mkono wako wa kulia, kisha unamshika nayo kwenye bega lake la kushoto. Ukishafanya hivyo, kazi itakuwa imeshaisha na huyo kijana atakuwa ni mali yako. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Naomba ufanye kama nilivyokuelekeza,
Sawa mtaalamu, nimekuelewa.
usikosee hata kidogo.
Sawa.
Haya, naomba uweke kichimba dawa hapo. Sawa, safari njema.
Sawa.
Temba, mgonjwa wetu tumemruhusu aelekee nyumbani, ila vitu vya kuzingatia ni asifanye kazi yoyote na afanye mazoezi na ajitahidi sana mara kwa mara kuwa naye karibu, na atumie vitu vilaini, mfano chakula, matunda, alafu afanye na mazoezi. Na kitu kingine, jaribu kuwa unazungumza naye, unaona, yani usimtengenezee mazingira ya kumfanya yeye awe na mawazo mara kwa mara. Kuna dawa nimekuandikia hapa, pita pale uchukue.
Ndio.
Sawa,
Nashukuru sana.
haina shida.
Na imani kwamba ni jitihada zako na Mwenyezi Mungu.
Usijali, sisi tupo hapa kwa ajili ya hiyo kazi, na ndio maana tumejitahidi mpaka hapo kufikia.
Sawa. Nadhani kama kuna mabadiliko yoyote ambayo nitayaona, nitakupigia simu kujulisha.
Haina shida, karibu sana.
Asante sana.
Haya.
Kwaheri.